Oya bana, mambo vipi mdabi Mamba TV? Ni mimi Mr. Single Boy tena nyuma ya kamera akiwa ni Vando mtafutaji, ukipenda mwite malaya msumbufu ya. Ni siku nyingine tena, aiza time nyingine tena tukiwa na Chen Pila Baba Genge kama tunavyomfahamu kabisa, msanii wa Camp Nyarugusu. Anafanya makubwa, anafanya mambo mengi sana. So kwa siku ya leo tuko naye hapa tunapiga story moja mbili tatu, aiza tunataka tufahamu baadhi ya vitu pia kuhusiana na career yake ya muziki ikoje. Blaza, mambo vipi?
Shwari kaka.
Wanyama, familia inasemaje?
Nyama kabisa. Familia jambo, tunamshukuru Mungu.
Ogura kabisa.
Good kabisa, sijui nyinyi.
Ah, sisi tuko bera kabisa, Garana Blaze.
Asante sana.
Ya, na tungependa kufahamu maana ni muda mrefu sana toka uachie ngoma yako ile ya Tunapendana. Ya, mpaka sasa hivi no tunaona ukimya umezidi sana, bezi watu juu shida ni nini labda kwa upande wako?
Ya, mimi cha kusema ni kwamba kazi zipo, maandalizi yapo.
Yeah.
Siku hizi mbili tatu tu wategemee kuona kitu kipya.
Tegemea kuona kitu kipya. Ah, lakini imechukua muda mrefu sana kabisa, maana ulikuwa uko kimya sana, alafu tushindwa kuelewa shida ni nini, mpaka watu wengine wakawa wananiambia mbona msanii fulani wa kipindi kile ulifanya naye interview aliachia ngoma fulani hivi, mbona upo kimya sana, hatuelewi. Yani watu washanisumbua sana by the way, mpaka nikaona hamna basi, ikachukua mzigo, bora nije nikakuuliza peke yako, waambie shida ilikuwa ni nini mpaka ukae kimya muda mwingi.
Da, ukimya wangu ni kuandalia mashabiki zangu vitu vizuri. Kama nilivyosemaga, najua niliwaambiaga kwenye interview ile.
Yeah.
Niliwaambiaga kwamba mimi mwendo huu tunaenda na piano tu yani.
Piano vitu vya
Ya, kwa hiyo hivyo wategemee kitu kikubwa kutoka kwangu. Kuna kazi inakuja hivi soon, nadhani sitawaangusha. Ni kazi kubwa. Kikubwa ni support tu, tusapotiane. Ni piano, bonge la piano. Na kutana tena na taarifa mapema, ni bonge la piano la kisasa kabisa.
bonge la piano la kisasa kabisa,
Nadhani wataenjoy sana na watafurahi.
au sio?
Ya, ndio hivyo.
Ah, ni hatari hapo, washamba watakuwa waelewi.
Yaani mwaka huu kama gisi nilivyoambiaga nitafanya vitu vikubwa na pia sitawadondosha kabisa.
Yeah. Okay.
Sitawadondosha. Nadhani mwaka uliopita nilikuwa nipo kimya kufuatana na vitu baadhi baadhi ambavyo vilisumbua, lakini kwa sasa hivi
Yeah, ulikuwa upo kimya sana kabisa. Yeah.
wategemee wiki ijayo challenge, nadondosha challenge kwenye account yangu ya TikTok kote, yani platform zote nadhani watanipata.
Wiki ijayo. Okay.
Ndio kitu ambacho nadhani nikawaambia kwa wale watu ambao walikuwa wanasema tu kwamba nipo kimya, sio tu kwamba nipo kimya, nilikuwa nawaandalia mambo mazuri yani.
Yeah, Chen Pila upo kimya sana kabisa. Mambo mazuri.
Unajua mambo mazuri hayahitaji haraka, hapana.
Mdogo mdogo tu taratibu.
Mdogo mdogo yani.
Nakubali sana kabisa.
Ndio.
Na katika hiyo ngoma iza, kwa hiyo ngoma tutegemee itakuwa ni lini labda? Yaani kwa sababu umesema wiki ijayo, itakuwa ni siku gani labda, maana wiki na siku nyingi.
Ya, mimi kitu cha kuwaambia ni kwamba wiki ijayo ngoma cha kwanza ngoma itakuwa out, itakuwa kama siku ya posho hivi, nadhani kazi itakuwa out.
Yeah. Itakuwa iko out. So ya muda huu itaendana, yani itapigwa moja kwa moja na video au itakuwa kama ile iliyopita, audio kwanza afu video
Hamna, so tunaenda direct na video.
direct?
Direct na video kabisa. So star hata audio hapana, ni video direct.
Okay. Itakuwa ni video direct ndio watajiongeza wenyewe.
Ndio. Wenyewe watajiongeza sasa huko.
Cha msingi wakupe support tu.
Kikubwa ni support tu yani.
I see, nakubali sana kabisa.
Ndio.
I see. Na kuna kitu kingine ningependa kufahamu kuhusiana na Chen Pila Baba, maana kwenye sherehe ya Bidobido Star nilikuona ulikuwepo, lakini haukuweza kuperform. Unaona, pia vile vile tukiangalia kwenye sherehe ya Nyagomeni, kama sijakosea, huenda labda sijaona vizuri, lakini pale sikukuona au kukuwepo. Sijui shida ilikuwa ni nini labda mpaka ukashindwa kuwepo pale.
Ndio, mimi nitaanza kusema kwa upande wa Bidobido kwanza.
Yeah.
Cha kwanza Bidobido ni friend yangu sana.
Okay.
Friend yangu sana. Sema siku ile sikuenda kwa sababu perform, lakini kwenye sherehe nilikuwepo na nilimsupport.
Yeah, ulikuwepo, nilikuona kabisa. Yeah.
Ya, mimi nilienda tu pale kwa sababu ya kumpa zawadi yangu ambayo nimejisikia nimpe mimi kama msanii mwenzake, kama rafiki yake. Kwa nikamwachia zawadi kubwa. Ya hivyo tu, sikukwenda pale kwa sababu ya kuperform, hapana. Kwa sababu muda ulikuwa ni mchache na mimi nilikuwa niko mambo mengi, ndio.
Chache sana. Okay, na vipi kuhusiana na Nyagomeni pia, maana haukukuwepo pale kama sijakosea.
Ya.
So changamoto ipi iliyotokea mpaka ukashindwa kufika? Maana ni msanii mwenzako pia.
Ndio.
Yeah.
Tuseme kwa upande wa Nyagomeni sikukuwepo kwa sababu ni bana na mambo fulani ya kifamilia ndio alipelekea kwamba ni siku kule chini alipofanya sherehe yake. Lakini tutazidi kusapotiana tu Mambo mbalimbali kama sikubana, kwa sababu siku ile nilibana nilikuta muda ni mchache sana. Na mimi sikukuwa hata hapa, so nilikuwa mambele.
Yaani tamu ilikuwa ni ndogo sana afu
Time ilikuwa ni ndogo na tena nilikuwa mambele. Ule muda kusema kwamba nije nirudi hivi ili niende kusherehe, muda ukabana ndio.
ukawa umebana. Okay. I say. Ni hatari sana, ndio maana nataka kujiuliza, huyu jamaa nilimuona kwenye sherehe ya Bido kabisa. Sasa iweje Nyagomeni ashindwe kuja? So unajua fikra zetu sio wanadamu, sio nzuri. Ya, sio nzuri.
Ndio.
Maana nifikiri labda kuna changamoto ambayo ilitokea baadhi ya nyewe wawili labda. Anaona sio mbaya endapo nitauliza, maana nisije nikafikiri mambo mabaya zaidi sana kabla sijauliza. Yeah.
Hamna, kuna mambo mabaya yote yale, sema ni vile tu nilibanwa na vitu baadhi baadhi ambavyo vinisumbua, na ndio maana sikuenda kwenye sherehe ile.
Yeah.
Ya, ndio naweza nikasema tu.
Okay. I say hatari sana. Ya, tukirudi kwa ngoma yako mpya ambayo unataka utoe. So tutegemee ni aina gani, aidha style gani ya mavazi ambayo utakuja nao kwa msimu huu?
Ya, kwa sasa hivi niseme kwamba idea yenyewe kwanza ya wimbo ni idea fulani hivi amazing sana.
Yeah.
Nadhani watu watafurahia sana tu, watafurahia ya kisasa yani.
Amazing sana. Ya kisasa. I say.
Na mavazi pamba kama gisi mnavyonielewa tu, mimi sikosaki kupiga, ni lazima nitatupia.
Tatupia kabisa.
Nitatupia kabisa, sitoangusha. Mavazi yatakuwa ni makali, nitatupia.
I say, nakubali sana.
Yaani mimi sitaki tena michezo hapana.
Hutaki mchezo mjua, nataka vitu vikali vikali.
Nitatupia vitu vikali yani.
Au sio? Aiyo ale.
Nitatupia vizuri sana kabisa.
Okay.
Nadhani watafurahia, mashabiki zangu watapenda. Kwa sababu natupia kodi zile kalikali za kutoka Madubai huko.
Kodi za kisasa. Aisee, TMP Makora nataka utuue, nataka upige kodi toka Dubai.
Mwaka huu sitaki michezo tena.
Aisee. Nataka vitu vikali kabisa.
Ndiyo.
Ah, naona kabisa. Ayo bwana. Mademu atakuwepo. Ah, acha niulize, so unajua si watoto usije.
Yaani unajua nikiongea mambo mengi nitakuja kumaliza utamu. Ni bora tu asubirie kazi iwe out ya.
Subiri kazi, utamu usiishe mapema.
Nisimalize utamu. Nichunge utamu ili mradi wa enjoy zaidi kazi ikikuwa isha kwa out.
Okay, so mbaya.
Yeah.
Na kabla ya kumalizia, aidha kwa maana tunaelekea ukingoni, tukipenda kidogo, so kwa nyimbo yako, kwa nyimbo yote ambayo utajisikia tu wapatie watu kidokezo fulani hapo. Yeah.
So kwenye wimbo wangu.
Ah, wimbo ambao utajisikia kama ni wa kwako ambao ushawahi kuimba nini ya kama hivyo.
Loondo mishinga, loondo mikenge, amana bopatela mwele achi. Ione na monda na monda. Babange shalomo shalomona. Yo, wewe tu niseme ni kwamba ya kwangu hii ni ya kwangu, mtegemee tu kuiona siku hizi mbili tatu.
Ya kwako. I see. I see, hatari. Hiyo hapa ndio inakuja.
Ya, hii hapa ni kazi ambayo itakuwa ni kazi kubwa sana. Kikubwa ni support tu. Ya.
Kubwa support kabisa. Naona mahali ulivyosikiliza hapo verse, yani kidokezo kenyewe ni kikali na nusu.
Ndiyo.
Eh bwana, niseme shukrani sana kabisa.
Kwa tu asante sana.
Yeah. Eh bwana, kama mlivyosikia Chempila Baba akasema suni kabisa na dondosha kitu, so make sure unakuwa uko attention na full band kabisa ili mradi kuweza kumsupport. Eh bwana, na kwa kumalizia, kwa kuelekea ukingoni, tungependa utoe neno moja tu kwa mashabiki zako.
Ya mashabiki zangu, neno la kuambia ni kwamba support inatakiwa mnisapoti, msichoke. Nadhani vitu vinakuja hivi soon, na pia msichoke kufuatilia TV yetu ya Drama TV. Ya, mtakuwa mmetisha sana mkifanya hivyo. Ndio kitu ambacho nadhani nikawaambia mashabiki zangu.
Eh bwana, shukrani sana kwa Mr. Chenpila Baba Gang. Eh bwana, ni mimi Mr. Single Boy tena hapa ni B Mamba TV. Ya nyuma kamera usisahau ni mwana wangu nishamtaja kitambo sana, Vando mtumbadi sana namkubali. Eh bwana, next time tutakutana Garek Bless. Bye bye.